Aliamka akijisikia mbaya, mwili mzito na kichwa inapiga kelele kama jenereta ya mjengo. Alitazama simu yake, ilikuwa imejaa tu screen cracks, labda ni ile alipoanguka jana kwa matanga ya emotions. Madhake alimletea chai ya mitishamba. Hii dawa inasemekana inatibu kila kitu, mama yake akasema kwa sauti kama ile ya kina Depa. Kevin akasip sip moja. Alipoweza kumeza, uso ulikunjika as if alikumbuka vile ex wake alimblock kwa WhatsApp na kwa Telegram siku moja. Kevin alitoka nje akakutana na Bablas, arifu yake toka utotoni. Niaje bro, naona uko na sura ya mtu aligongewa, ama ni hili janga la mapenzi limekukumba pia? Bablas akasema huku akimeza pisi ya smocha. Kevin akaanza kuelezea vile Sharon alimwacha, macho yamejaa ukakamavu, lakini ndani ya roho anaumia. Bablas alivunja story na siungeshika namba ya mshikaji wake, ndio alikuwa amekaa na masquad. Nilimuona na Mbogi. Kevin akatulia kama ile faili ya corruption bila evidence. Buda, dawa ya heartbreak ni kuingia soko kwa back left. Bablas akashusha volume ya sauti yake kama anauza contraband. Kuna mrembo pale Facebook anajiita Cindy. Mchekicheki, huyu ni kama ghost, haonekani online, lakini status zake zina upload kila dakika. Kevin akaamua mbaya mbaya, hizi vitu si amezoea, si pia nyinyi mnamtambua. Kevin akatuma DM kama ile ya kawaida. Hey, umependeza. Cindy akajibu instantly. Oh, thanks. Kevin akastuka response ya haraka hivyo ilikuwa na maana mbili. Either Cindy alikuwa single au alikuwa na simu mbili. Moja ya kureply text za boyfriend, then ya pili ni hii ya kutesa online bila boyfriend kujua. Cindy akamtumia selfie hata bila Kelvin kuitisha. Kelvin akaishikilia kwa screen kama anasoma Biblia. We, huyu si ni asset walai, Kelvin akasema. Kevin akaamua waonane, lakini alipoangalia wallet ilikuwa na noti moja ya 200, na kwa akili yake akaanza kuchora budget ya date kama accountant anapiga payroll ya county. Akatumia Google akasearch affordable romantic places in Kenya, budget about 200 shillings. Nayo Google haikumdisappoint, ikamjibu bila kuslack, stay home and love yourself. Kelvin alicheka, lakini still hakukufa moyo, cause huo moyo hakuwa nao, alikuwa shamkufia Cindy. Kelvin akaamua kumpeleka Cindy kwa joint moja ya pilau pale kwa kina Mama Njeri. Walipofika pale kwa meza wakiwa na Cindy, Cindy akafungua menu na kuanza kuchagua vitu kama alikuwa anafanya shopping ya mwezi mzima. Nipe chicken fry na chips, halafu salad ya avocado na juisi ya ukwaju. Kelvin alitazama wallet yake kama mtu ako Ramadhan, ile ya prayers and fasting one time. Kelvin alichukua calculator haraka haraka ya akili. Chicken fry moja ni 350, alafu akaongeza chips, hiyo ni 150, alafu akaongeza juisi ya 100. Ayayayaya, kimeniramba. Total ilikuja 600. Kelvin hapo akajua kishamramba. Kelvin akachukua simu akajifanya na receive call. Hello? Ati unasema landlord ameruka kichwa? Eh, ehe. Kisha hiyo kichwa ikiulizwa inasema nini? Kelvin akaendelea kujifanya anaongea na simu. Then akaambia Cindy eti atarudi after 2 minutes. Lakini badala ya Kevin kuingia washroom, alitoka nje kwa spidi ya nganya zile za ronga. Kelvin alirudi kwa base yake kule mtaa, kisha akamchapia Bablas hiyo incident imetokea. Bablas alimcheka hadi machozi ikamtoka. Buda, umewahi kuona kuku ikitorokea mtego? Lakini hapo umetoa documentary. Bablas alimchocha Kevin. Kidogo Kevin akuwa ametulia, akaona message ya Cindy. I thought you were different, Kevin.
Kelvin akajiambia kimoyomoyo, hata ningewezaje kuwa tofauti and my accounts are still the same. Kelvin akatulia na kufikiria, mapenzi ni kama mathematics. Ukikosea method hata before calculations, unapata results hata haziwezi itwa results. Bablas akampiga piga kwenye bega. Buda, mapenzi ni scam. Kelvin akamcheka, lakini ndani ya moyo akaanza kupanga comeback. Siku ingine hapo akiwa ametulia kwake, akapata akaunti mpya ya mrembo hapo Instagram. Akapiga like, akatuma ile hi yake ya kawaida. Story ilikuwa ishaanza ingine na mambo yakaanza kutiririka. The following morning simu yake ikapata notifications. Kevin alipoangalia alipata ni text ya Cindy. Cindy alikuwa amerudi na zile za "but I miss you." Kevin akabaki na swali moja, niende ama nitoroke?